Kuweza kupokea ugeni huu mtukufu ambao umekuja kutoka Madinatul Munawwara kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu ya kimataifa yatakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili. Tunamuomba mgeni wetu aweze kuwaslimuni na waweze kumpeleke salamu hizi kwa Waislamu wa Tanzania. Fadilatu Sheikh, tusallimu ala al-ummati al-islamiyya fi Tanzania wa jamaatu fi Tanzania bisifatin amma, falitatafadhal mashkura.
لأني ألتقي بإخوتي وأحبتي في تنزانيا، فأشكركم على حفاوة الاستقبال والكرم والضيافة، وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المتحابين فيه.
Anza kwa kutoa shukurani za dhati kwa ndugu zote mliokuja kumpokea hapa katika uwanja wa ndege. Anasema amefurahi sana na furaha yake ni kubwa kwa sababu amekutana na ndugu zake katika imani, na anasema kwamba kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waumini wote ni kama jengo, ni kama mwili mmoja, kiungo kimoja tu katika mwili kikipata shida basi na mwili mzima nao huwa unapata shida.
وما دعاني وما حثني على المجيء إليكم إلا امتثال قول النبي عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى.
Kwa hiyo anasema Muislamu ambaye yuko Tanzania, yuko Saudia, yuko popote pale, wote ni ndugu moja.
فالمسلم في تنزانيا أو في السعودية أو في أوروبا أو في أي مكان هم إخوة في الله.
Kwa hiyo tumekutana ndugu moja na tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kwa ajili ya kilele cha sherehe, kilele cha mashindano ya Qur'ani.
فأسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المتحابين فيه، ونلتقي إن شاء الله عز وجل على خير دائما وأبدا، وإن شاء الله عز وجل في تنزانيا في الحفل الختامي يوم الأحد، وإن شاء الله نلتقي
Kwa hiyo sote tujumuike katika mashindano hayo ya Qur'ani.
بارك الله
أيضا في المملكة العربية السعودية في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
أشكركم جميعا وجزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunapenda kuwafahamisha Watanzania mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimnadi kwa muda mrefu amekwisha wasili hapa nchini Tanzania kama mlivyoshuhudia ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo kikubwa wito wangu ni Watanzania kuhudhuria siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuja kushuhudia yale yaliyokuja nayo mgeni na yale ambayo yatakushuhudiwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo wito wangu kwa Watanzania wote kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kusikiliza neema alizokuja nazo mgeni na yale ambayo tumepanga kuyafanya katika uwanja wa Mkapa. Hili ndilo kubwa ambalo napenda kuwafahamisha ndugu wa Tanzania. Ugeni wake takribani ameambatana na watu takribani 6 na huyu anatoka katika Wizara ya Mambo ya Dini nchini Saudi Arabia. Ni mgeni maalumu ambaye pia idhini yake imetoka kwa Mfalme Salman wa nchi hiyo ya Saudi Arabia kwa ajili ya kuja kushiriki jambo hili. Hivyo basi lile ambalo tumeliahidi, basi tunaomba Watanzania waje walishuhudie. Hili ndilo kubwa ambalo tunapenda kuwafahamisha Watanzania.
ولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت.
Amin. Amin. Amin.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
Amin ya Rabb.
اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا واسعا وشفاء من كل سقم.
Amin. Amin ya Rabb. Amin.
اللهم أصلح أحوال المسلمين يا رب العالمين، واجمع شملهم ووحد كلمتهم وألف بين قلوبهم يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. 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 Amin ya Rabb.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin.